Sisi kama Biskiki tunakukumbusha jinsi ya kujikinga na mlipuko wa gonjwa la korona kwa kuchukua tahadhari kwa mambo yafuatayo. 1, epuka kupeana mikono na watu. 2, osha mikono kwa sabuni. 3, epuka kugusa uso kabla ya kunawa. 4, vaa barakoa. 5, epuka mikusanyiko isiyo ya lazima. 6, piga maombi asubuhi na jioni, Mungu atatulinda.
Bizkik Sports tunakuletea utata mfungaji bora wa nchini Ufaransa kwenye ligi ya Ligi 1. Mbappe jana akapewa kiatu cha dhahabu, ukilinganisha kwamba wamefungana magoli na Wissam Ben Yedder ambaye pia ana magoli 18. Hii imetokana kwa mujibu wa FA ya Ufaransa, wanasema kuwa Mbappe yeye amefunga magoli akiwa open play, yani hajafunga goli la penalti hata moja, huku Wissam Ben Yedder yeye kwenye magoli yake 18 akiwa amefunga goli 3 za penalti. Pia wakaangalia kigezo chingine kwamba Kylian Mbappe yeye amecheza mechi 20 tu na kupachika magoli 18, huku Wissam Ben Yedder amecheza mechi 28 na kupachika goli 18. Sasa huu ni utata ambao unapelekea sasa wadau wa soka wengi kujiuliza kwa nini Wissam kanyimwa hata zawadi yoyote wakati analingana magoli na Mbappe. Sasa hii ndio inatupa maana halisi kwamba kwa nini Ligi 1 imefutwa kwenye ligi 5 bora za barani Ulaya, na ukilinganisha kwamba kuna timu kubwa kama Olympique Marseille, Olympique Lyon na PSG wenyewe. Sasa hizi ndio zitakuwa ni zile taarifa ambazo zinasikitisha sana kwenye ulimwengu wa soka. Pia Angel Di Maria amemaliza kama top assist akiwa na assist zake 14. Sisi kama Biskiki tunasema kaa upate burudani za michezo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Biskiki TZ. Pia usisahau kumfollow mchawi wa burudani anaitwa Six Swags ndani ya Instagram. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Biskiki, pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Biskiki TZ. Pia usisahau kumfollow Ghost wa Biskiki anatumia jina la Six Swags ndani ya Instagram.